Ya tatu ikawa hapa nyumbani, kwa sababu mwaka ule sasa, mwaka 2013 ndipo aliponiita. Manake mzee alikuwa na kawaida kufunga mwaka tunafanya maombi, mzee atamuombea kila mmoja maombi ya baraka. Tunaanza na maombi ya toba, alafu baadaye maombi ya baraka na kututakia ulinzi kwa kila mtoto na familia yake kwa mwaka unaofuata. Unaona? Sasa tulipomaliza hiyo nani Disemba 31 hiyo 2013, mimi nikiwa nakaa huku sasa, nishamaliza kujenga huku. Nikamwambia baba, mimi naondoka kesho tarehe 3. Akaniambia subiri kwanza. Nikasubiri tarehe 4. Tarehe 5 akaniambia nenda, nitakuita, Bwana ameniambia nina jambo na wewe. Nikamwambia mzee, usiniambie, najua kwenda na kurudi tena, hata kama ni vipi mimi nitakutumia nauli. Akasema basi sawa. Nikaja. Tukakaa mwezi wa kwanza tarehe 29 mzee akanipigia simu ananiambia kesho uje. Sasa hiyo kesho uje, ina maana hapo lazima nikakate tiketi ya ndege. Uje na fulani. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Hamasi, huwa ni msaidizi wa Askofu Gamanywa. Mje naye wote. Nikamjulisha, akasema sasa kama ni kesho mimi sina nauli. Nikatie tiketi tukirudi nitakurudishia. Nikamwambia twende. Nikakata tiketi. Januari 30 sasa hiyo. Tukafika pale jio usiku. Baba akatuuliza mmefika? Tumefika. Basi tulizaneni. Pale nyumbani walikuwa watu wengi sana wamekuja, wageni. Tukaenda kuchukua guest chumba. Tukakaa huko, kesho yake tukarudi. Mzee hakutuambia kitu. Siku iliyofuata mzee hakutuambia kitu. Sasa jioni tarehe 1 anasema kesho asubuhi tarehe 2 asubuhi nje hapa asubuhi saa 1. Sasa mimi kila nilipokuwa nakaa na mzee, kamera yangu lazima nichaji kana nani. Nilikuwa natumia hizi nani digital, lakini natumia hizi div. Kila napokwenda lazima. Kwa sababu anaweza akazungumza chochote kimi na nasa na kuja nahamishia huko. Basi nikachukua kamera yangu tukaondoka. Tukawa mimi na yule rafiki yangu anaitwa Hamasi. Kwanza mama akatuuliza mnaenda wapi? Baba alisema naenda tuende mlimani. Nikamuonyesha lile jiwe ambalo alinionyesha wakati nakutana na Bwana. Sema unapakumbuka? Napakumbuka sana. Tukawa na vijana wengine, kukaa na huyo kijana wangu second born ambaye ni mchungaji Michael. Ukiingia tu kwenye mtandao ukiandika Mikaeli Kulola utampata City Center International Church Mwanza, utaona. Na first born wangu tukaondoka naye, tukaenda tukafika mara tukapaki gari, tukaanza kwenda kupanda kule juu mlimani. Sasa ni juu tunapanda, wamemshikilia mzee, watu wakaanza sema leo kuna nini mpaka mzee Kulola leo kaja huko. Kwa hiyo watu wakaanza kutufuata kule juu. Tukafika pale nikaelekeza mpaka kwenye ile jiwe, nikakuta penye lile jiwe watu wamejenga jenga, lakini tukapenya kwingine tukafika, baba ni jiwe hili hapa. Akasema sawa, ungekuwa umekosea Bwana angenionyesha kwamba sio lenyewe. Basi tukakaa pale, kulikuwa na watu wengi wengi, akazungumza akazungumza, wengine Bwana akawaondoa tu kwa mpango wake mwenyewe, kwa sababu yaliyokuwa nakwenda kuzungumza hayakuwahusu wengine. Kulikuwa na mdogo wangu ambaye ndio alikuwa anamdrive mzee, huyo kijana wangu wa kwanza, kulikuwa na shemeji yangu na mpwa wangu. Wakasema bwana, hawa mzee ana mambo yake na watu wake, sisi tuondoke. Wakaondoka, waliolengwa wakabaki. Tukabaki mimi, huyo kijana wangu mchungaji, akabaki na huyo Mr. Hamasi, na akabaki mzee wa kanisa wawili kutushikia kamera. Ndipo sasa aliposema, Bwana, leo nimewaita hawa tarehe 2. Ni siku ya kuzaliwa huyu mjukuu wangu. Mwanangu amezaliwa tarehe 2 mwezi wa pili. Nimekuja nimkabidhi kile ambacho amekuwa akikihitaji. Michael, unalo jina la malaika Mikaeli. Leo nakukabidhi kazi ambayo nimekuwa nikiifanya. Fuata misingi ya maombi niliyokuwa nikiishi nayo mimi. Usijipandishe.
Jinyenyekeze, Mungu atakutumia wakati wa shida. Ukiona shida ni kubwa, kama mimi ambavyo Bwana aliniambia nikilemewa na mambo, njoo hapa kwenye jiwe hili, kama Musa alivyoongea na Bwana mlima Sinai, na wewe njoo hapa hapa. Kuanzia leo tumika zaidi ya ulivyokuwa ukitumika. Alafu akaita akasema, Bwana, nimekuwa nikiomba ni nani atunze na kuendeleza hivi, ni nani atanilea nikiwa mzee? Nimemwita mwanangu huyu hapa, nambariki. Akaniambia piga magoti. Pale pale ndani nikasikia sauti tu kwamba baba yako anakabidhi, anaondoka. Yaani nilifadhaika baada ya kufurahi, kwa sababu unapoona vitu anaanza kukabidhi vitu vizito kiasi hiki, niona sio kitu cha kawaida. Lakini kwa sababu najua alisema kwamba utanijulisha ningali hai, kajua ni hayo. Kwa mzee akaweka mikono juu yangu kwa ajili ya hilo. Siku moja nitakuja nikupatie nani hiyo CD nayo nimeitunza DVD ili uyaone hayo nayo kuelezea. Baada ya hapo akatoa baraka, tukaondoka. Akasema mambo haya yasizungumzwe mpaka nitakapotwaliwa. Na sisi tulijua yangeleta mtafaruku, kwa sababu wapo watu, yuko mdogo wangu mimi ni mchungaji, angedemand kwa nini sikuachiwa mimi mchungaji, mtoto kaachiwa mjukuu. Na ndivyo ilivyokuja kutokea baada ya pale. Basi baada ya pale mimi nikarudi, mzee akaenda Kahama, mzee akaanza kuugua. Ghafla nikapigiwa simu kwa mwezi wa 3, baba anaumwa, njoo, yuko hospitali. Nikapanda ndege haraka haraka nikaenda kumkuta mzee anaumwa, yuko hospitali Bugando. Baba nini? Mwili unaumwa lakini mimi siumwi. Nilimwambia usinilete hospitali, kila wamelazimisha. Tumekaa, daktari akasema lakini sasa anaweza akatoka. Hiyo ilikuwa tarehe 2. Tukakaa tarehe 3, tarehe 4, tarehe 9 kuelekea tarehe 10. Kawaida tunamaliza ibada kama kawaida, ila mzee anapenda sana maongezi ya kuelekea kwenye saa 6 ili tumsukume aende kwenye maombi. Tumemaliza ibada saa 6, akaingia chumbani kwao. Wakaanza ibada na mama. Tukawa sikia wanaimba tu. Saa 6:30 mama akapigwa usingizi ghafla tu. Yaani karibu nyumba nzima tukapigwa usingizi tu. Kumbe Bwana ndipo aliposhuka sasa. Yeye kama yeye Bwana. Mzee Kulola aliongea na Kristo kwa masaa 3. Living hours, 3 hours. Kuanzia saa 6:30 mpaka saa 9:30. Anaongea naye. Anaongea naye moja, yani anakuwa kama anamuonyesha video, anamuonyesha video ya hatua zote kuanzia kuzaliwa mpaka kufikia siku hiyo, kwamba maisha yako yote ni haya hapa. Sasa kazi yangu iliyokupa umeifanya tena kwa uaminifu, kwa uadilifu mkubwa kuzidi nilivyokupangia. Sasa moyo wangu umeridhika, sasa ninakutwaa. Kabla sijakutwaa, fanya haya kama tulivyokubaliana na kujulisha, sasa imetosha. Akamwambia Bwana, naomba unipe muda. Akasema hapana, sasa imetosha, kwa sababu alimuonyesha na mambo mengine yaliyoko ndani ya kanisa. Hayo tunayaacha, ni ya kwetu kwa wakati mwingine tukipata muda. Ninakutwaa, mwite fulani, mwite fulani, mwite fulani, mwite fulani, umwambie moja baada ya nyingine, usimfiche mtu jambo lolote nililokuambia, ili uiponye roho yake kama anataka kupona na kama atakubali, kwa sababu nitakapokuja mimi kama Mungu nitakuja kuhukumu tu. Kwa hiyo aliwaambia mpaka viongozi wa EAGT waliobaki, hata mgogoro huu wa EAGT unaoendelea, baba aliwaambia viongozi, sitaki kuingia sana huko, lakini aliwaambia kitu kitakachokuja kutokea, msipofanya hivi Bwana ameniambia kitatokea hiki. Wao walipuuza, na ndio aliyotokea haya. Ndipo inapokuja neno utii katika kazi ya Mungu ni jambo kubwa kuliko jambo lolote. Tumeambiwa tiini amri hizi, si ndio?
Hayupo Mungu ila ameacha maandiko tutii. Sasa usipotii, yani ile misingi ya kimungu, hata ufanye miujiza vipi, Mungu lazima atakuacha. Hiyo ilikuwa ni mara ya tatu Bwana anaongea na mzee hapa. Alipomaliza hapo ndo akamwamsha mama, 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 mama amka. Baba alikuwa amejifunga tu shuka kifuani hivi. Ndo akamwambia nimeongea na Bwana masaa matatu. Kanaambia sasa nanitwaa. Mwite mwanao huko. Unaona? Ni mara ya tatu sasa hiyo. Kila Bwana akiongea na mzee mimi nipo. Mwite mwanao. Mama ndo akanipigia simu chumbani kwangu. Njoo haraka sana, njoo haraka sana. Nikavaa bukta, nikavaa na kikotikoti nikaenda kule. Sasa jinsi nilivyomkuta baba alivyokuwa, yaani baba alikuwa anang'ara mno siku hiyo, sijawahi kumuona mzee Kulola anang'aa hivyo uso. Nikamtania baba usiku saa 9:30, nilikuwa najua labda umelala. Mama akakupaka mafuta nini? Lile jibu nikaona leo baba amekutana na Bwana. Akaniambia kaa hapo, nimeongea na Bwana kwa masaa matatu. Mwanangu, na kukabidhi mama yako. Hilo ndo jambo la kwanza. Na kukabidhi mama yako, mlinde kwa gharama yoyote ile. Kaambia babu, nasema nini? Bwana ananitwaa. Yaani huwa nikifika pale huwa nahisi machozi kama anataka kutiririka. Maana alizungumza anang'ara, lakini machozi yanatiririka. Anasema siri kwamba najutia, hapana. Bwana ameniheshimu pa kuniambia hivi, mlinde mama yako kwa gharama yoyote. Najua nikiondoka utapata shida. Ilinde huduma ya mwanao, msaidie, mlee, ishi na wanao kama ulivyoishi na mimi. Najua nawaachia mtihani mgumu mno, lakini mtashinda. Vita vitainuka na ndani ya familia mpaka watakutenga, kwa sababu haya nayokuambia nakwambia wewe, sio mtu mwingine yeyote. Nakwambia mbele ya mama yako.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nadhani umepata mambo mengi ambayo ameyasimulia mchungaji yanayohusu maisha ya Bishop mtumishi wa Mungu, kama alivyosema mambo mengi yaliyokuwa yakimhusu Moses Kulola. Na sasa tunaingia katika chumba kile cha maombi ambacho Bwana alishuka pale. Bwana alishuka, mtumishi wa Mungu umesema pale, ndio.
Mnaona hilo dirisha hilo?
Hili hapa.
Hicho ndo chumba ambacho tulikijenga maalum kwa ajili yake.
Ndio.
Hatukujua kwamba kitakuja kutokea hivyo.
Ndio.
Na chumba hicho sasa hivi utakuta mle kulikuwa na maombi. Mama alikuwa analala mle kwa siku 3 zilizopita kabla hajarudi Mwanza. Ni chumba ambacho tumekiacha maalum kwa ajili ya maombi tu. Na mgeni akija kulala mle ni mgeni mtumishi wa Mungu, na mara nyingi sana tunawapa vyumba vingine. Mle huwa ni mama au akija mchungaji, lakini vinginevyo hapana. Tumekiweka kwa heshima hiyo, tukikumbuka hiyo tarehe 10 mwezi wa 6 2013.
Amen.
Sasa tunapokwenda walau kidogo mkapaone, tunawapitishia uani.
Ndiyo. Ndiyo. Yeah.
Tuingie tu, tuingie tu. Karibuni sana ndani
Amina.
chumba hiki au sitting room hii
Ndiyo.
tulikuwa tumeiandaa maalum kwa ajili ya mzee.
Amina.
Na kiti hiki mnachokiona mbele yenu, na hatujabadilisha cushion kwa sababu tulitaka imalize miaka 10 kwanza toka tumekiweka wakati nakikalia mzee Kulola kiti hiki. Na kofia hii mimi nimeirithi, ni kofia aliyokuwa anaivaa mzee. Mzee alikuwa anapenda kofia kwa ajili ya safari. Kwa hiyo kofia hii mimi huwa nikivaa watu wanasema nafanana na mzee Kulola. Na tufike kwenye chumba tuone vyumba ambavyo huku tumebaki ni store sasa hivi.
Ndiyo. Amina.
Vyumba hivi vipo watu wanafikia.
Haya, nachukua shoti ya mwisho hapo. Amina. Okay.
Tunaingia ndani huku. Huku tunafanya ukarabati kidogo wa mabafu.
Ndio. Amina. Yesu ni Bwana.
Chumba hiki mtumishi, nataka nikwambie kitanda hiki hiki leo wewe mtu nje ya familia ndio anakuja kukiona mtu wa kwanza.
Amina.
Si bahati yako ikoje?
Amina.
Kitanda hiki kina godoro hiki hili. Shuka hizi huwa tunazitandika, mama akija akitoka tunaziondoa, tunazihifadhi chumbani. Kitanda chumba hiki ndipo baba alipoongea na Bwana tarehe 10 mwezi wa 6 2013. Na unauona ufa huu hapa. Ufa huu watu wengine wanasema nyumba labda ili nani sijui labda walijenga vibaya, watu hawaelewi siri yake.
Ndiyo.
Siku Bwana aliposhuka ilikuwa ni siku ya utisho sana, kiasi kwamba sisi hatukujua, tulijua labda ni tikisiko la kawaida. Lakini ufa huu ulitokea siku hiyo moja kwa moja. Na toka siku hiyo ingekuwa ni ufa wa kawaida basi nyumba ingekuwa imeshaanguka. Kwa sababu ilitokea chumba hiki na kile chumba kingine ninacholala mimi. Bwana mzee akamwambia mama kwamba Bwana leo nguvu aliyokuja nayo sijawahi kuiona. Hakika sasa Bwana amekusudia. Kwa hiyo tukachukua serious ule ujumbe kwamba sasa kweli baba anatwaliwa. Kwa hiyo kila alichokuwa anakizungumza sasa tulikichukulia kwa umakini sana utekelezaji wake. Na kuanzia pale baba ndipo alipoanza kuugua. Kwa sababu alimwita Katunzi. Katunzi alikuja akapiga magoti kwenye kitanda hiki. Ilikuwa saa 11 alfajiri. Akamwambia Katunzi, mwanangu, nimekuita. Bwana ameniambia ananitwaa. Kwa kuwa ananitwaa, sasa kaniitie mwanasheria aliyebobea katika mambo ya mirathi. Ndicho alichomwambia. Katunzi akaona kama imefikia hatua hii basi baba sitakukuta. Akamwambia nenda tu Katunzi. Sasa baba nibariki, nenda Katunzi. Alipoona kwamba kama tunambishia, baba akanyamaza kimya tu. Akiwa amekaa kitandani hapa, tukae na sisi. Kwa hiyo baba alikaa hapa na mama. Mimi nilikuwa nimesimama hapa, yani nilichuchumaa mpaka chini kwa sababu nguvu zilikuwa zimeniisha. Nikaenda ofisini kwa sababu nilikuwa na wageni wengi, familia yote ilikuwa hapa na wachungaji walikuwepo hapa. Na tulikuwa tunajiandaa na mkutano wa Jangwani. Kwa hiyo kulikuwa na kwaya kutoka Mwanza. Hizi nyumba huko tumezibomoa kwa ajili ya ujenzi. Kulikuwa na watu 36. Kwa hiyo kila siku nilikuwa nahudumia watu 86. Kwa hiyo nikaona nikimbia ofisini Kariakoo nikachukue hundi niende ofisini nichukue fedha. Kwa sababu wakati huo mzee dawa alizokuwa anatumia kila baada ya siku moja, yani Jumatatu, Jumatano, Ijumaa, kila siku lazima nitumie 120,000 dawa tu. Kwa hiyo nikaenda mjini, lakini cha ajabu nimekaa Kariakoo, kinachonichelewesha sikioni, yani kwa sababu tunafikiria hivi kweli baba anaondoka kweli? Baba kweli anaondoka? Nimekuja kuzinduka kutoka kwenye akili zangu za kawaida. Ofisini ananiambia, bosi leo mbona hauko kawaida? Nikamwambia, nimeandika hundi hapa. Naandika nakosea, naandika nakosea. Mwisho nikampa kijana wangu, mtoto wangu wanne anakaa kijiji. Nikamwambia nenda kachukue hela. Mwambie dereva twende. Ndio tukarudi, nikamkuta mzee ameshamaliza mambo ya mirathi na kila kitu. Alafu baba anamuona yeye ana amani kabisa. Sio mtu mwenye hofu kwamba nimwambia bwana ananitoa. Kwa hiyo mzee anauliza vipi bwana? Umeniletea juisi yangu ya pera? Nikamwambia nimekuletea. Nikamwambia basi shuhudia hapa, naweka saini kwenye mirathi na nini na kila kitu. Moyoni mwangu nasema la. Basi. Nilienda naye India. Nilienda naye, tumekaa Apollo siku 28. Tukiwa kule Bwana alimtoa mzee kwa masaa 72.
Yaani hakuna uhai kwenye mwili kama ilivyotokea tulipokuwa sisi BRT. Niko naye ICU. Wamebaki tu, zilikuwa baki kama dakika 20 hivi kudeclare kwenye ile fomu kwamba Askofu Moses Kulola amefariki, kwa sababu tulikwenda kwa mkono wa serikali. Serikali walimwambia balozi wa Tanzania nchini India. Ingawa tulilipa, kanisa lililipa. Tena sio kanisa lililipa, alilipa Katunzi milioni 25. Unaona? Kwa hiyo tukaenda. Kwa maana hiyo zile siku tatu baba hayuko duniani, Bwana alikuwa anamuonyesha kila kitu na kitakachotokea na kumwambia kwamba ninakutwaa. Wakati huo hakujitokeza kwa sura. Kwa hiyo zile siku 28 kule nilijifunza mambo mengi ambayo mzee alikuwa anatufundisha na anatuambia. Maana tuende na mchungaji msaidizi kwamba mtumishi wa Mungu siku zote asipoishi na Mungu, asipoishi misingi ya kimungu na hasa maombi na kutokuwa na kitu mbadala zaidi ya jina la Yesu, hakika Mungu atamheshimisha. Mimi Mungu ameniheshimisha. Huku nimekuja kuutibu mwili lakini sio roho. Mwili unauma, roho yangu iradhi. Na Bwana amedhihirisha tena kwa kuniambia nyumba yangu iko tayari. Sikuwa na sadaka nyingi sana kama watu walivyonazo, lakini sadaka yangu kubwa ni zile nilizopewa na mimi nilizitoa. Muda wangu wote nimeutumikia, ujana wangu wote nimemtumikia Mungu. Nguvu yangu yote ya kumtumikia Mungu imekuwa ni sadaka yangu kwa Mungu. Nyumba yangu ni takatifu kwa sababu imelindwa na nguvu nilizozitumia duniani. Kwa hiyo mkawaambie watu kwamba kama unaitunza hii fedha alafu mtolee Mungu, utaiacha hapa na mbinguni huingii. Na yeyote anayeiba fedha au sadaka, hata kama atatoa yani miujiza ya ajabu, hataingia kwenye ufalme wa mbinguni, kwa sababu umeiba sadaka. Kuna watu wanalala na njaa, wanatoa sadaka kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, kwa ajili ya kazi ya Mungu, alafu mhasibu unaiba, sijui mtu shemasi unaiba ile fedha, sijui mama mchungaji unaiba ile fedha, sijui mchungaji unaitumia vibaya ile fedha. Anasema hivi, utabaki kumtumikia Mungu asiyejulikana, lakini Mungu aliye hai hayuko hivyo. Sasa ile mchungaji tulikuwa tumeenda naye, yale maneno alimgusa.